Kama unavyokumbuka, hotuba elekezi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa katika Bunge tarehe 20 Novemba mwaka jana, na vile vile ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi imeweka msisitizo mkubwa sana kwenye mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya ubadhirifu. Na kama mnavyojua ndugu zangu kwamba sisi kama wizara tulianza mapema sana kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko ya sheria kuweza kuunda divisheni maalum ya Mahakama Kuu kushughulikia masuala ya rushwa, makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hiyo mahakama imeshaanza kazi. Juzi baadhi ya waandishi wa habari wanasema, lakini mheshimiwa, kutoka mwezi Julai mpaka sasa tungetegemea kuwe na kesi nyingi sana. Sasa kuna kesi moja tukasema pale ni sawa, ni moja, itakuja mbili, na sisi tunaangalia trend, lakini tumekuja kubaini kwamba uchache wa kesi ndio mafanikio makubwa ya hatua ya kisheria tuliyoichukua, kwa sababu sasa hivi wale waliozoea kupora mabilioni wamerudi nyuma. Sasa hivi tunaanza kuona wezi wa pesa ambao ni chini ya ile benchmark tuliyoweka ya bilioni 1 kwenda juu. Lakini hata sisi kama serikali tukiona wizi sasa umeanza kuenea katika viwango vya milioni 400, 500, 600, 700, tumeanza kujadiliana kuangalia uwezekano hata wa kushusha hicho kiwango cha pesa ili tuweze kukomesha kabisa udokozi, ubadhirifu, wizi wa pesa au mali ya umma.